Sisi kuendelea mbele na hii mambo ya BBI. Nikiwa kama wewe kazi yako ni kupinga, manake mlipinga wengine ile katiba ya 2010 baada ya nyinyi kukua kule Naivasha na kupitisha. Kuna wale ambayo kazi yao ni kupinga tu na kupinga tu. Walipinga hii katiba, sasa hawataki ibadilishwe. Swali ni kwa nini walipinga, kwa sababu gani? Sasa sisi hatutaki kuingia katika murundam, tuanze kuendelea kubishana na wengine. Tunasema kila Mkenya ana haki ya kupinga. Kwa hivyo tunasema hii iendelee, yale tunaitaka ni amani. Tungependa hii yote yafanyike katika njia ya amani. Hatutaki kuona kama kuna vitisho, kama kuna vita wakati wa watu wa Kenya. Kila mtu hata kama yeye anapinga, usiwe na shida na yeye, hiyo ni haki yake ya kidemokrasia. Wacha apinge. Na wewe vile vile usitishe wale ambao wanaunga mkono, wacha wao vile vile waunge mkono, ili debe ndio iwe muamuzi. Kama nyinyi mko na watu zaidi kutushinda sisi, tutasalimu amri, na nyinyi mkishindwa, msalimu amri. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo mimi sitaki kusema zaidi kupita hapo. Nataka kumalizia tena kutoa shukrani kwa Wakenya wazalendo ambayo wameshughulikia hii maneno, ambayo wameenda katika pembe zote za nchi yetu na kusanya masahihi. Naambia, nasema heko kwenu, asanteni sana kwa kuni, lakini hiyo ni mwanzo, mambo bado. Sasa ndio mapambano. Tutaenda sasa kuuza hii mswada kila katika pembe zote za Kenya, alafu baadaye kura itafanyika na tutasema baadaye, tutasema shukrani kwa kila mtu. Kwa hivyo kwa haya mengi nasema asanteni sana kwa kutusikiliza. Shukrani.
Asante sana Your Excellency. Naomba makofi mazuri kwa Waziri Mkuu kwa maneno hayo ya hekima. Asante sana. Kwa heshima kuu, naomba tusalie tumesimama kwa maombi ya mwisho.
Naam, bila shaka mtazamaji, hiyo ni taarifa mchakato.